Mibo cha mamazu eh? Kama ubule mamazu nile babuzu. Lusuku. Omoni nangibe ni ine. Ine. Nile abanda na mandonga. Mi ni kuyuru ya mandonga mi. Nulangisha obangi nile mandonga ade. Naya. Foi. Foi. Eh. Emono yatenga. Eh. Foi. Mano mazoezi. Ohebwa nsaho tu. Sitachoka. Ati ndi wakoma bibyo. Eh? Mushiki ango nambumiza niwe shishimoni. Mano mazoezi. Nini? Niko muzoezi ya kugombana mama Azu. Eh. Mi njo babu yake ya Azu mie. Mie njo nilizala mama yake ya Azu. Mi njo nilizala. Mi njo nilizala aye mi. Eh. Ine wa courage. Akamana mazoezi mali mangi hii. No mwana.
Alright, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, kama kawaida yetu leo tunakuwakilisha vema kabisa maana kila mtu yupo vizuri kwenye kipengele chake. I think huku headline, habari kubwa ambayo ina trend inahusisha pambano la Mama Zuu na Babu Zuu kama ulivyosikia alivyojiita Mr. Gatuso Anyanga. Na leo kama kawaida yetu tumeweza kumkuta yupo kwenye mazoezi. Maana mpambano ni wa ngumi na yeye yupo kwenye mazoezi ya ngumi. Kwa hiyo tu ni kuombe uweze kukumbatia fahari yako, niweze kukuwakilisha vema sana kwenye hili swala. Babu Zuu, mambo vipi?
Mzima.
Uko sawa? Mzee, mbona una hema hema?
Niko nilikuwa tizi.
Raundi 10 utafika kweli kwa hiyo pumzi mzee?
Raundi 10. Nishakaa hapa masaa 6, ikikuwa ni masaa 2 nitafika. Nitafika.
Utafika kweli? Alright, watu wangependa kwanza wajue, maana hili swala wanalisikia sikia mtaani tu kama vile alipo serious. Labda wangependa kwanza wapate serious kutoka kwako kwenye hili swala. Kweli mpambano upo au tu ni utani tu wa comedian?
Niko nabambia hivi. Huu mpambano wangu mie na Mama Zu. Mie babu yake ya Zu na Mama Zu. Huu mpambano ukipata wale watu ambao watasema eti tusemeneche tubachonganishe.
Huo mpambano hupo.
Upo.
Na si ilisemekana kwa tutakutanana. Bora milimi ikutane, watu basikutane.
Lakini hii pambano kweli.
Hii ni mpambano. Ye mimi hapo wa nitampiga hii kichwa yangu na yake nitibananisha hivi. Ai. Ai. Nikibananisha hivyo njo nitasikia kama itatumika kazi.
Lakini imeuma.
Hii imeuma hii.
Hii imeuma.
Sija hii juice yaweka protect.
Lakini sio ni mti.
Nkwa.
Wewe ni Mama Zuu. Sasa wewe ni babu. Babu ana umri mwingi kuliko mama. Wewe ndio umemzaa.
Sinjo mi jo nimemuza, ule ni mtoto wangu mie, na najua gisi gani nitampiga. Sitampiga zile style za nakonzi. Zile za hivi. Ha?
Utapigaje? Za wapi ambazo utapiga?
Hivi nina style mpya.
Aha, inaitwaje?
Scorpio.
Scorpio. Inapigwaje?
Niko hapa hii na ali ane.
Ko na ale
Nitampiga tu sirko siro siro kyo ko siro po ki sirko siro sirko nani hii ya hivi.
Scorpio. Kokyo. Hiyo hiyo.
Ile yenye nilikutana na kwambia mbele.
Sawa. Back in the day niliongeaga na Mama Zuu. Nilimkuta yuko gym. Sawa? Mwenzako anajaza kifua, wewe unapigana na miti. Sawa. Akasema kwamba ukitoboa raundi ya kwanza, raundi ya pili lazima uwe umeshakufa kabisa yani. Yeye akasema hivyo. Sasa mimi pia ningependa nijue kwa upande wako. Unaona kama vile utamfikisha kwenye raundi ya ngapi?
Mama Zuu, mama raundi 10.
Maana raundi ni 10.
Hizo 10 hatofika hata hii. Ile tu ya kwanza, ile tu. Kwanza hata yeye atanigusa.
Hata kugusa.
Nitanshika hivi mkichwa kule kwa mbali kule pap.
Nakons Scorpio. Shenzi.
Yaani pale pale vina anazima sa atafika 10 wapi? Atafika 10.
Hata fika 10. Kweli?
Nitamanyanga mie no anyanga wewe byangeni kabisa. Nitampiga. Mie njoo mwenye kwa asema eti nikuta niko nakula bugali na nguruka mie. Mie. Ye! Kumbe anijua kisawe na kwana kaniana kuko siku nilikanianaka kule mie kwanza niende pigana nalo pikwe bala. Ye! Banipiga kichwa ya hapa hivi mpaka akili yote kurudia kukua na dunda dunda saa gisi mtoto wa miezi 6 anakuaka na dunda hapa katikati ya kichwa.
Sasa Mama Zuu utaweza kutoboa kweli kwa Mama Zuu?
Na njoo maana niko nzoezi.
Kwa mzoezi.
Kwa gisi niko naona mazoezi yangu hapa. Baba, mwana abu nabu pike we ali.
Maana bu. Kweli.
Nupikewe pigwe mubuchi bwa niwe mswinuberu maridadi. Hiyo natumikisha ni Mukirundi. Mswinuberu maridadi.
Msinubiru ndo nini?
Ina maana amepata pigo takatifu.
Musinubiru
Mswinubiru maridadi.
maridadi. Musinubiru.
Mswinubiru maridadi.
Hiyo ndo unaipigaje?
Hiyo mswinubiru maridadi.
Hiyo pigo takatifu.
Hiyo inakuaga shi uisha piga siropio na suisha piga ile modela siropio. Aisha regea. Juu nansimamisha. Hiyo nsinobero maridadi kingana jifundisha juu sana nilipima hapa na kwira.
Pima kwa tuone tena.
Unaona? Njoo narudia sasa niso shike wa regea bino. Na bili no shike wa regea na shoto unyuma na shichu unubi. Njoo nakuya mbio.
Aha.
Ile sana kuya nitakia na nrukia. Mbi maje tata. Mbi maje. Unaona si hapa ni kata mzuri. Hicho kata tena gunjo.
Pipi kiono kinasemaje?
Kiuno usalama huko.
Musinubiru hiyo.
Hiyo njo nsinubero.
Sasa mbona zimebaki siku chache afu msinubiru maridadi hujaishika vizuri.
Niko napenda ntishika, nitajikaza kwenye itafika kesho nikuwe nishashika hii.
Kabisa. Mwalimu wako ndo alikupatia hii? Mwalimu wako?
Mwalimu wangu mwenyewe ndio anipa hii.
Mbona tukumuona hapa?
Jeti.
Jeti.
Ni mwebwe musimu.
Kwa hiyo hivi vyote yeye ndo kakwambia, eh?
Inde unu wabuka nguwa. Ya ninwele corps étranger. Anyambia nichukue niko afungula hivi akiona hivi napikwa fai. Ni mangu bana chomekea no juu ba mangu ngwine boba. Hiyo mpambano nitampiga.
Utampiga.
Kwanza bako na tusekelecha naye bairishe. Juu mi ukinisekelecha na mutu namvunjaka meno yote.
Hautavunja damu.
Nitamvunja meno na mvunja na makikizi maowe pamoja na mapwale.
Vyote. Utavunja.
Nitavunja na ulimi yote nitivunja.
Damu nayo.
Damu nayo navunja.
Kweli.
Mimi si nikatakata.
Wewe ni katakata. Sawa, una kipi cha kumwambia mwenzako ambaye ni Mama Zuu na wewe ni Babu Zuu? Babu, kwanza hili jina la Babu Zuu lilitoka wapi?
Mie njo nilimzala ule mtoto ule Mama Zu ule. Ni mtoto wangu mwenye nilizala mie.
Na Zuu mtoto wenu changamoto.
Zu mjukuu wangu lakini mwekubi wa elebela wa mchuulu shile tibile wa mwana ushiko ebwa msungo wa plisi.
Mjukuu wako. Bila au nyako tamulisha wewe sawa.
Nyagwe onge mwenyewe ayete ola nyichile bilato ale basubire timo shena msakiele mubi ebile ya funde elwe moto voka tole mluto. Nyagwe onge nalungu ungu.
Toto lina domo hili.
Nyagwe aliowa shani apiko na mazegebe. Shani bino. Hi? Nilienda jana kuli kubangalia. Mwana abo konda manga.
Hapo kwa. Hao yeye anamla nguvu zote, anamla mwili wote.
Anamla mwili yote nyagwe na mwili wachu. Nyagwe ongandi ali na mwili chichi.
Kwa hiyo bae ndana.
Baendana ile washisulu ikonja bana baba ile njale lili mubabe abi eli tali mugaramia bana nyago. Abagaramia ata.
Wapunguke basi.
Itezu. Zu mwenye wasangwa ile temvomvu. Lunge we tatabu we ete nani sekebu wa mama ao mama Zu. Ewo ngechule abalunge ya
Tushishe ile yao.
atola itenda tunama tuma banadamu faida.
Sawa, ulisema kwamba wewe ndio umemzaa Mama Zuu na Zuu ni mjukuu wako. Sawa. Kuelekea mpambano wa baba na mtoto. Babu na mwanae wa kike mwenye jinsia ya kiume. Si vile?
Ni mwanawe ye mwanaye ni mwanangu mimi.
Yeye mwanae ni mwanako wewe.
Sasa mimi nilisema hii. Iba na lubi tena. Niko ule nani
Mwanako.
mwanangu ni mwanangu mimi.
Mwanako ni mwanako wewe.
Na najua gisi gani nitamfanya juu ni mwanangu.
Sawa. Sasa kuelekea mpambano wenu wewe babu na mwanae. Sawa. Mwanae yani Mama Zuu. Kuelekea mpambano wenu. Sawa. Wewe unafikiri kwamba utaweza, maana wewe ushazeeka, ndevu hizi ndevu. Sawa.
Juu yeye aliniambiaka hivi.
Wewe ushazeeka, yeye ni kijana.
Aliniambiaka hivi. Eti nana bani mulwana nobe. No ochinde a no yani ilikuwa penda akwa nisukuma.
Yes, anapiga jimu.
Sasa mie nitakuwa napigana zile za mbalimbali. Akwa nilipigi mapigo hapa yenye iko inaitwa Tai Chi Strong. Ilikuwa yani unacho unapiga alafu unarekire. Unarekire nyuma pa akipiga unakwe una ukwepe mzuri juu Tai Chi Strong inaangusha daka. Mimi sasa nilikwepa pale, si nilianguka. Nilianguka pale.
Kwa hiyo tutegemee kwamba utampiga Tai Chi Strong, unampiga nyingine ya wapi ile ambayo ulisema?
Siro kisoko
Siro kode pio.
sirko tika sikotio sikor sirpo sirko. Nilisema mbele batasikia tu kule.
Na nyingine ile ya kubwa kuliko
Ili niitwa msinubiru maridadi.
Sinubiru.
Ile ndio pigo yangu yenye nategemea ile.
Yaani utapiga na nakufa.
Moja kwa moja baba Elia yii, kwanza akiingia nitampiga ingine ya Jean Claude Van Damme.
Hiyo anapigaje?
Ile inakuwa inaitwa auto reverse.
Auto reverse.
Ina auto, yani auto rudi tena.
Auto reverse. Auto reverse.
Eko pikwa no samu chu hiyo teki na chapata hapo. Eko kima to unacho pemina o etia. Hiyo teki napigwa hivi.
Aha.
Si mtu mwenye uko apigana naye hapa.
Ndio namuona.
Ndio huyo hapa. Ndio hicho na upikila yote. Wasango pika mtu wachi. Pika pap unaona hiyo.
Hiyo auto reverse.
Ye. Auto reverse.
Hiyo ndio teke yako ya mwisho kupiga kabisa na
Ikishindikana ile slonge na Scorpio bikishindikana na ile msinubero maridadi nutumia auto reverse
auto reverse. Ya Van Damme.
ya Van Damme. Jean Claude Van Damme.
Sawa. Okay, labda una kitu gani cha kuambia mashabiki zako, watu ambao wanakutizama kuelekea mpambano wenu? Wangependa kwanza wajue tarehe na mpambano utafanyika wapi, na pia wangependa wajue kwani watalipia au wataingia for free.
Ni hivi, mpambano utaandaliwa siku na tarehe kwa ujumla, kwa ujumla jumla.
Jumla. Kwa ujumla.
Utaandaliwa tarehe kwa ujumla na siku. Tunawaambie bwana, siku fulani kutakuwa mpambano, kwa sababu kuna mambo yenye iko nataka kuingilika kama mpambano isitishwe. Sasa mimi niliwaambia hapana, mimi ni mtu mwenye nishapiga zoezi sana.
Kwa hiyo iko nakimbia mwenzako au?
Anaanza kimbia. Anaanza kimbia. Hivi niko na wiki mbili hivi silali Nyumba si mama kwa mnanikuta. Njoo nishahamisha makazi juu unajua banaroganaka. Na yo yani ile mulingo bini ochutopa tangu mina choko mbozero. Ndio maana nilihamia kwanza huku. Kwa hiyo mpambano huko bo bakuye tu.
Kui.
Bakuye tu ba chwetu batulu ipele pata 5000 5000 yobo aba mazubi londa byashipate lulusuku.
Nomaka mpaka kana bilona.
Na wela no pike we pigwele mubuti bwa mitoto.
Apikechi.
Apikechi i asona bali apikwechi ashipikwe.
Ashisa.
Tashibele emu etu. Tashibele.
Mitoto. Mitoto ndo nini?
Na bagwela bi mitoto. Mitoto inakuima dawa ya kutondokeza mumacho hivi. Kutondokeza amo to to.
Tondokeza.
Yani mangu eta wichwa na to echewe to.
Mitoto.
To.
Mitoto.
Ndo nampa auto reverse. Moya kwa mo. Yi brother niko na mastyle ya mingi, nina mazoezi mangu.
Sawa.
No.
Kwa hiyo inatakiwa ajipange asije akafa.
Yakijipanga sana kwanza tena njo probleme kwake. Asijipange aje tu nimsamee, nimpige bule mapigo bunakonzi.
Aende kunyumba nalia.
Bule bu ze monkey kihanta.
Asitoke damu.
Asitoke damu au anaweza akatokwa tu hata na mafua, haina shida juu nitampiga ingine modeli hapa kupua. No tekenyewe ali. Ka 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 de seconde. Mwamona ntashiri mubunda bunda bi. Deja nabo teke.
Deja wamalize.
Nuba nabo tekenyewe. Mie ni ntumba sana baba. Nalo itani na vyo mlandu wambaka. Ini wale mubwela uchinde ai. Na ndio maana hapa mimi siwezi enda gym. Nikienda gym nitaenda tafuta kujaa. Sasa ina nabo mbona nibo mango njinde. Na ine walu wabe chuba mya abu ya nende tachiele. Na bene benana njinde anu na yula tu barabara na yo ni na yukwili.
Anazingatia jimu asubuhi na jioni.
Na mimi nazingatia mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Niko nashinda hapo bila kula.
Kweli.
Iye.
Sawa. Kwa umesema kwamba mpambano hupo, watu wajitokeze waje washuhudie mpambano wenu.
Mpambano upo.
Sawa.
Mpambano upo kabisa tupikacho.
Pikachu.
Tanazoea ine bibi hapa hawezi nizoea vi. Mimi njo na muzala. Ye natani tia saa ye njo nizala.
Yeye kinachomshukiza ni kwamba wewe ulidanganya kufa.
Sasa kama mimi nilidanganya kufa ni kitu gani kenye kilimuluma?
Anasema wewe ni baba yake, ukifa yeye atabaki yatima.
Yi. Nikifa sinaenda mwenyewe inalobochwa nalobochwa nake. Mimi si nilizaliwa kwanza, si bali nizala beba nizala isha kufa hivi. Ebuyo shina mwelwa juu yetu bene. Nidanganyaka vile juu niangalia akili yake kwenye iko. Na nabo bona ole aka kito tango pike echo twashima nye boseki na mwana meshi.
Kweli.
Ikweli ekwinile ne. Upike wekele. Ya John Claude Blood Van Damme.
Sawa. Gatuso, mimi naomba tu nikuache uendelee na mazoezi kwanza kwa leo.
Kwanza hivi niliona Samu nikanipotezea sana juu nilikuwa nishaanza jifundisha ingine style.
Style gani?
Hunter's Blade.
Hunter's Blade.
Hiyo ni style ya kuruka mumiti humu. Papu ete ende bi.
Kweli.
Ninamona byashindikana. No mango ala wele mikochi. Na simango choro sinjui zoezi hapa ya Hunter's Blade. Hunter's Blade ube makini chap chap ze chap.
Chap chap ze chap.
Njoo mkiswahili makini chap chap ze chap.
Hunter's Blade.
The Hunters Fire Hip Hop.
Toto toto na domo hili.
Njoo ye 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 ye.
Ayo ayo. Sawa.
Bini mu onda ni tangu ikele kyengeze hanta juu anambe minina na tango ponyo anya mikochini. Pap. Na tango la na book na tambe ula na tambe ewichwa na mme. Niko na style ya kuli nje ya uwanja.
Uko nayo.
Ndiko nayo.
Sio ile Monkey King.
Sio ile. Sio ile au sio zile maslong, hapana.
Nyingine unaificha hiyo.
Nyingine. Na hiyo naificha.
Asijue.
Hiyo iko inaitwa antivirus.
Antivirus.
Ni ya ndani kwa ndani.
Sawa bwana.
Tekenye wanu amake masiti pake ano. Pa pa pa. We. Ine nasona manga ye na tena mumwambie tizi njoo mwanzo inaanza. Siangalie tinisha kwa katikati hapana.
Asante. Niseme tu asante kwa muda wako bwana Gatuso, endelea na mazoezi mzee.
Asante sana na basisahau kusubscribe.
Wasahau
Basisahau kunani?
Subscribe.
Kunani?
Subscribe.
Basisahau kusubscribe.
Subscribe.
Subscribe.
Alobo Vibe.
Alobo Vibe TV.
TV.
Ili mradi wao wanapata mahabari yote kwa haraka. Mwenye atachelewa tu kusubscribe channel ya Alobo Vibe TV atakia kuta mpambano ishakuwa na siku 3 depuis pitie.
Kwa hiyo nataka wa subscribe ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news.
Wapate nani block news kwa haraka zaidi sana.
Asante mzee.
Asante sana baba yangu.
Alright, ulikuwa nami msanuaji kwenye hili hapa. I think umeweza kusikia kile ambacho alisema Gatuso Anyanga, na leo mzee tumeweza kumkuta mazoezini. Umeweza kusikia style ambazo atakuja nazo na ataweza kumpiga mwanaye ambaye ni Mama Zuu. Bana, ujumbe ni kwamba Mama Zuu, popote ulipo unatakiwa ujiandae vema, maana hili litakuwakia muda sio mrefu. Kuna hizo Marking Hunter, kuna Blood Hunter, kuna nini, style ni nyingi sana. Mimi tu ni kuombe tu kwa ambaye huja subscribe fanya hivyo. Pia ikumbuke kwamba tarehe 3 mwezi wa 8 kuna show ya mshikaji wetu ambaye ni Afande Piano. Location na kutumia hapo, nitakuandikia hapo, utaweza kuiona. Kwa hiyo kwa kupata kadi kuna namba na kuwekea hapo kwenye dashboard ya screen ya simu yako, unaweza ukazipigia ili kuweza kupata kadi. Mzee ni 10,000 tu, siku hiyo ni siku ya kibabe sana. Pia nikukumbushe subscribe, turn on notification, uwe wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo zina drop hapa hapa Alobo Vibe. Mimi ni msanuaji, behind the camera ni Rambo wa Alobo Vibe ambaye ni Chaupole, sniper mwenye masafa yake 1989. Mwanangu huyo mwenetu amekaririka kwa mambo yake kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamfollow kupitia Instagram yake Chaupole 121. Bye bye.